Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo kama tulivyozungumza khutba iliyopita, tukizungumzia tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi kwa tabia hizi tulizozitaja, namna alivyosifiwa, na tukachagua watu aina mbili sifa zao walizomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni wale watu waliokuwa nyumbani kwake akiwa Mtume ndiye msimamizi wao, wake zake na watumishi wake. Pili, tukachagua sifa kwa ambao hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wana insafu na uadilifu katika nyoyo zao, pamoja na kuwa hawamkubali Mtume, lakini walibidi wamueleze kama alivyo, na tukaziona sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wanaompinga Mtume. Na Mwenyezi Mungu ashasema, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqqu min rabbihim, tutawaonyesha dalili zetu za kuwepo kwa haki hii ya Uislamu katika pambizo za mbingu, kwa maana kwa dalili za hai za vitendo, kuona miujiza mbalimbali ya uwezo wa Allah tabarak wa taala wa kusidikisha ukweli wa dini yake, lakini pia dalili ambazo watazipata wenyewe kwenye nafsi zao, kama makafiri walivyomjua Mtume, pamoja kuwa hawampendi, lakini walibidi wamkubali ukweli wake. Yatosha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwahama Makka, amefukuzwa, anataka kuuawa, lakini mmoja katika aliloliasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la amana. Akamweka Ali bin Abi Talib kwenye nyumba yake, akimwambia katika hawa wanaotaka kuniua, hii ni amana yake, kesho umpelekee mwenyewe. Hii ni amana ya fulani, hii ni amana ya fulani. Watu imefika hadi akimbie, kukimbia kifo kutoka kwao, lakini aregesha amana zao. Watu walokuwa wamemchukia kiasi wataka kumuua, lakini hawana mahali pa kuweka amana ila kwa adui yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dalili tosha ya kuonyesha tabia bora. Ingekuwaje mtu wewe una haki yake kwako, iko kwako, lakini mkatofautiana kitu kidogo tu. Sema kuna fundi mmoja kwenye kampuni ya ujenzi, fundi ambaye hodari sana, akajulishwa kwamba umri wako umefika kuwa wewe unahitaji kupumzika. Kwa hivyo sasa hii tutakupa kazi ya mwisho, kandarasi ya mwisho, ili ukimaliza uende nyumbani. Basi yule bwana asema, yaani hawa wanaambia wanipumzisha, ndio sina kazi tena kwao, na wanipe hiyo ya mwisho. Wakamwambia kuna hii nyumba twataka uijenge kiasi ya ujuzi wako, manake ndio kazi yako ya mwisho hapa. Yule bwana alifanya kila khiana kwa kuwa yeye watoka kazini, akaijenga nyumba ile kiasi ambavyo si haistahiki kujengwa na fundi kama yule. Siku alipoleta funguo akamwambia, hii nyumba ndio zawadi yako, umetufanyia kazi nzuri siku nyingi, leo zawadi yako ndio hii nyumba uliojenga. La haula wala. Na hii yatakikana kila mmoja wetu, si fundi huyu, kila mmoja wetu ajijue yeye ndiye fundi, anachokitengeneza yuakitengezea mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Usifikirie unapoharibu unamharibia mwingine, la, unajiharibia mwenyewe. Ujue kwamba kila utakachokifanya ima itakuwa ni faida yako duniani na akhira, na hata ukaiona dunia huna faida, jua ni faida yako akhira. Lakini ukikosa kulifikiria hilo, utapata hasara ya dunia na akhira. Weka amana ni kitu muhimu. Mwangalie Mtume, wanaotaka kumuua athibitisha amana yake kwao.
Vipi wewe mwenzako pengine ni sababu ya kupata riziki kwa watoto wako, kwa familia yako, na hapo hapo unafanya khiana, utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Sasa ushahidi wa uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikubalika hata kwa wale wanaompinga. Wao wanataka kumua, lakini huku wasema radhina bil amin, twaamini, tumeridhika kwamba huyu ni mwaminifu. Haiweki amana kwa mkewe wala kwa babake wala kwa ndugu yake, yuenda kuiweka amana kwa Mtume ambayo yeye ampangia vitimbi vya kumua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kama tulivyo sisi leo tunaoishi maisha ya paka, wasema teach for touch, si ndio? Paka ukimnyanyura ukimkanyaga hata kama wamlisha, lakini wampa tonge ya chakula, ukikanyaga mkia haseme huyu bwana si maksudi, alikuwa niwekea paka ukimkanyaga atakunyanyura. Ndiyo maisha haya yanayotumika leo, kwamba vile utakavyokuja ndivyo utakavyorejeshewa. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu Aisha alikuwa ni Qur'an, maisha yake na Qur'ani yatuambia idfa billati hiya ahsan. Sasa khutba yetu ya leo tutaelezea baadhi ya visa vinaonyesha huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Moja katika visa hivi ni kisa kinachotuonyesha safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake haikuwa nyepesi, ilipata misukosuko mingi, na hasa katika huu mwaka wa 9 kufikia mwaka wa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam maudhi yalimzidia, kwa sababu hata wale waliokuwa wasaidizi. Mwaka wa 10 ndiyo Mtume afiliwa na ami yake Abu Talib, alokuwa ndiye msaidizi wake wa nje. Pindi mambo yakijajua, Abu Talib anayatuliza, huyo ni mwanangu. Lakini ndani pia ana kitulizo Bi Khadija radhiallahu anha, tulivyomuona akimweka sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwonyesha kwamba mimi niko na wewe kwa hali na mali. Lakini hawa wote wawili walikufa kwenye mwaka huu wa 10. Ikawa hali ni ngumu sana, Makureshi wamepata nguvu ya kumuudhi zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam somo alilotoa, kama hapa hayawi tujaribu kwengine. Na hivi ndivyo anavyotakikana muumini aishi. Si lazima ung'ang'ane hali moja tu. Wafanya biashara haiendi hiyo hiyo wairudia vipi? Naam, wanasema kukule kufeli ndiyo kufaulu, usikatike tamaa, lakini ina maana unapoirudia urudie kwa mbinu nyingine, usirudie kwa mbinu ile ile, utafeli vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kuhamia Taif. Alipokwenda Taif kuipeleka dawa hii, haikukubalika kule Taif. Kinyume chake ikawa ni maudhi makubwa. Bi Aisha siku moja baada ya salatu al-isha, Mtume akirudi nyumbani mapema, akikaa na wake zake akizungumza nao mpaka usingizi ukija kilala. Sisi tuna vijiwe, kuna maskani huanza baada ya salatu al-isha. Hakuna kwa Muislamu. Ushasali isha, rudi nyumbani, ili uwe na fursa. Mchana mzima umekwenda mbio na mambo yako ya ulimwengu kutafuta na nini. Hiki ndio kipindi cha kujua kuongeza nguvu ya nyumba ile ya mawadda wa rahma. Mtume akikaa na angalia majukumu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam makubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe amwambia Mtume, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sasa huyu alobeba mazito haya, lakini alikuwa na fursa, akimaliza salatul isha yuarudi nyumbani. Ni wangapi baada ya salatul isha ndio upotea nyumbani? Ashakula, ashamaliza, amwambia mkewe, nipe funguo yangu. Atakuja saa 8 za usiku. Kisa sijui ni mpira, kisa ni nini, kisa ni nini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wakati huu wa kuzungumza na mkewe.
Katika mazungumzo Bi Aisha akamwambia, wadhania kuna siku umepata tabu kuliko siku ya Uhud? Baada washa kuwa katika hali nzuri, amwambia iko siku ulipata tabu kuliko yauma Uhud? Hal min yaumi ashaddu min yaumi al-Uhud, kuna siku ilikuwa ngumu kwako kuliko yaumu Uhud? Namna ulivyopata matatizo ukapigwa mpaka meno yako yaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la, watu wako ndugu zako wa Taif walinipa matatizo makubwa, siku hii ilikuwa ni ngumu kuliko yaumu Uhud. Kwa sababu yaumu Uhud Mtume alikuwa na wanajeshi wake na maswahaba zake na wanafunzi wake. Moyo alioupata hakuvunjika moyo, hakupata tabu. Mwanamke ajitokeza, Ummu Amara amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa nyuma yangu, na mishale inauruka inamwingia mwanamke kama huyu, amsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtoto wa kike, je wa kiume? Lakini Taifu yuko peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhalilishwa na damu yake. Kina Abdu Yalil ndio wamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ilikuwa ni siku ngumu hii, mateso niliyoyapata, kutolewa yani vijana vijakazi kuja kunirusha mawe na kunitusi, na wenye kunisaidia ni familia yangu, na hao ndio walotoa wafanyikazi waje wanidhalilishe. Ilikuwa siku ngumu, kwa sababu ubaya unapofanyiwa na mtu wako inakuwa uchungu zaidi. Wasema wa dhulmin dhawil qurba ashadda madalati ala almar'i min waqi alhisani almuhannadi. Dhulma inapofanywa na jamaa yako uchungu wake ni mkubwa kuliko kufanyiwa na mtu kando. Yashinda uchungu wa kudonwa na mdudu, nyoka ama chochote. Yani kwa namna unavyosikia uchungu mara mbili, kwanza maumivu, pili anayekufanyia maumivu ni wako wa karibu. Hivi ndivyo alivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikafika malaika akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni Jibril, nimetumwa kwa yale uliyofanyiwa na watu wako, na Allah anakupa khiari kuamrishe malaika wa majabali mawili, jabali liliyoko baina Makka na Taif lifunike, wasagwe sagwe hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake alilolitoa katika hali hii ngumu, utamuona ni kiumbe alokusanya rehema nyingi katika maisha yake. Alimwambia huyu malaika maneno mazito, akamwambia bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe watu wangu, wanayafanya haya kwa ujinga, hawajui wanachokifanya. Natarajia katika migongo yao watatoka watu ambao watakuja kumwabudu Allah, na vita bao itakuwa ni shirki, hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa. Wanasema leo wanavyoni wazuri wa elimu ya tauhidi wanatoka Najd. Sehemu hii ya Taif ndiyo kunapotoka wanavyoni wazuri zaidi katika somo la tauhidi, dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu ni mfano mmoja wa kuonyesha rahma ya Allah tabarak wa rahma aliyoitaja Allah tabarak wa taala kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadithi fi sahih Muslim, qila li rasulillah sallallahu alayhi wasallam ud'u ala almushrikin. Walipata tabu masahaba, wakaja kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, waapize hawa mushrikini, hawa wanaipiga vita dini yako, wanaivunja heshima yako, wanatudhalilisha masahaba, hebu walani. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ma bu'ithtu la'anan innama bu'ithtu rahma. Masahaba zangu, sijatumwa ni mwenye kuwapiza watu mimi, Ni mwenye kulani watu, bali nimetumwa kuja ni mwenye kurehemu watu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hawa ni watu wanaomtesa, na Mtume asema si kazi yangu kuwalani hawa wanaonitesa, ni kuwaombea Allah awaongoze. Sisi mtu humlani mwanawe. Haya majumba yetu, hata mtoto wa miaka 2 anaapizwa. Mtu humlani mkewe, mke humlani mwapiza mumewe. Rasulullah maadui zake asema si kazi yangu kuwapiza hawa, kazi yangu ni kuwarehemu, ni kuwasikitikia. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa pili, kisa cha pili ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baadhi hukuambia, lakini hapa alikuwa Mtume hana nguvu, hajapata Isa, ni maisha ya Makka bado mnyonge. Angalia maisha ya nguvu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi fathi Makka. Siku Mtume alipofutahi mji wa Makka, anaingia na wale mabwana wa Kikureshi wanajificha ndani ya mapango na majumba, kwa sababu leo hatuna nafsi tulivyomfanyia huyu, leo fursa hii iko mkononi kwake kuisha sisi. Kuna baadhi ya majabari walihama wakakimbilia Sham Mtume alipohamia Makka, aliporudi Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka, walimfuata viongozi wa Makka wakijua leo hakuna salama, na imetangazwa yaumul malhama, leo ni siku ya kula nyama, wale waliotumaliza ndio siku yetu na sisi kuwarudia. Mtume akasema al-yawmu yaumul marhama, hii ni siku ya kuhurumiwa. Akaibadilisha akasema hapana, hii ni siku ya rahma ya kuwasikitikia. Wakamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume awahutubia akiwaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, nadhani leo nitawafanyia nini? Nitawafanyia nini leo? Mkikumbuka yale mlionifanyia, mkaua masahaba zangu, mkanitoa kwenye mji wangu, mkachukua mali yetu, mkafanya lile na lile na lile. Sasa leo ni siku mimi ndio niko juu yenu, mwadhani nitawafanyia nini? Ila wakisema akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni mtoto mkarimu, mtoto mzuri, mtoto mwema, na wazazi wako vile vile twawajua walikuwa ni wakarimu. Lugha ya unyonge. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwa unyonge wao ndio nitaitumia fursa hii. Jibu aliwaambia la tathriba bikum, kama vile Yusuf kuambia ndugu zake, fadhhabu fa antum tulaqa, endeni zenu mko huru. Kila mmoja akafanya shughuli zake, msiwe na hofu kwamba mtalipizwa chochote. Nyinyi mko sawa katika mji huu kama mlivyokuwa, endeleeni na maisha yenu. Ni huruma ya kiasi gani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio walomuua Hamza, hawa ndio walomuua Hamza, hawa ndio walomuua Abdullah, ndugu yake, shemeji yake, ndugu yake Zainab, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio waloua fulani na fulani, hawa ndio walomuua Jaafar bin Abi Talib. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata fursa sasa aingia Maka kama mtume mtawala wa Maka, awaambia idhhabu fa antum tulaqa. Kwa nini Mtume hakuwa ni mwenye kulipiza kisasi? Kwa nini Mtume hakuonyesha roho yake naye kwamba pia yeye aweza kama anavyosema ubaya mbaya mbaya, ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ndiyo siku ya kudhihirisha huruma. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua hii ni dunia na dunia hii hatoishi milele. Hii ni safari. Msafiri yeyote lazima hupambana na tabu safarini.
Na maisha yake katika dunia, kila akipambana na matatizo alikuwa akijua ndiyo msafiri inapokuwa. Msafiri yoyote lazima apambane na misukosuko, lakini lengo si hapa safarini, lengo ni kufika kwenye makao yangu. Isbiru ala Yasir fa inna mau'idakum aljanna, subirini familia ya Yasir kwa sababu maandalizi yenu ni janna, huko ndipo makusudio. Mfano wa tatu wa kuonyesha rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado twaonyesha huruma na wachukivu wake, hatujaieleza huruma na wapenzi wake. Ni kisa cha Thumama ibn Uthala, Zaim Bani Hanifa. Thumama ibn Uthala ni kiongozi, ni kingi wa kabila la Bani Hanifa, mushiriki mkubwa, atoka kwenda kutafuta maswahaba kupambana nao, na Mtume atuma kikosi wanakwenda kupambana na Thumama. Thumama akielekea Alkaba kwa jeuri Maka, na huku na wirdi yake ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wakamkamata wakaja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam amkuta Thumama amefungwa kwenye pila, nguzo ya msikiti wake Masjidun Nabawi Sharif. Mtume hakusema kwamba mtoeni mchafu huyu hapa, akamwacha Thumama pale, na Mtume akamuuliza Thumama swali, akamwambia wasemaje Thumama? Madha taqulu ya Thumama? Thumama akamwambia, mimi maneno yangu ni matatu. In taktul taktul dha dami, jeuri, jifalme katika kabila lake. Ukiua waua mtu ambaye ana familia kubwa na damu nyingi, utalipiza, si chochote. Ukiniua mimi watauawa wengi. Na vile vile kama idha sa'alta malin fas'al ma satu'ta, kama una haja ya mali utakacho, mali ziko. Sisi Bani Hanifa ndio tunaosimamia upande wa chakula, Maka nzima twailisha sisi, chakula kinatoka kwetu. Kwa hivyo ukitaka hela zipo, sema utapewa. Na kama utafanya ukarimu, basi utamkirimu mtu ambaye ni mkarimu zaidi. Chaguo lako Muhammad. Angalia mtu alivyojeuri, yuko katika hali yeye hana uwezo wa kufanya lolote, amefungwa kama mateka, na asema maneno matatu: ukiua watauawa wengi, kama una haja mali utapewa, ukisamehe basi umemsamehe mkarimu zaidi. Mtume asema faat'imuhu, mpeni chakula, mlisheni, mwacheni hapo. Siku ya pili maneno hayo hayo, siku ya tatu hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atliquhu, mwacheni, mfungueni. Ya Rasulullah, na jeuri yote hii alafu amwachie? Asema achia huyu, huyu ni mfalme kwao, ni kumdhalilisha, mwacheni. Anzilu nasa manazilahum, msimfanye mnyonge, mwacheni. Afunguliwa ule bwana, yuenda mpaka karibu kuna mitende mingi, ajificha, yuaoga. Thumma yarjiu ila masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu arudi kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yuwapiga shahada huyu yuwasilimu, alafu amwambia Mtume maneno haya, ya Muhammad, Muhammad, sikiliza haya maneno, ma kana ahadun abghadha ilayya fil ardi mink, hakuna mtu nilokuwa nimemchukia duniani kuliko wewe. Walana ma min ahadin ahabba ilayya mink, na sasa hakuna mtu ninayempenda kuliko wewe Muhammad. Rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikambadilisha huyu bwana. Si kila sehemu kutumia nguvu, lakini lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuja kuwahurumia watu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, Mlikuwa katika kingio la moto, akaletwa Mtume kuwaokoa kwenye moto huo. Lengo la Mtume ni watu wasende motoni. Ni kiumbe kilioumbwa kwa makusudio ya rehema na huruma kwa walimwengu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ma ashabihi famarrat janaza, alikuwa na masahaba zake jalisa, amekaa, mara ikapita jeneza kwa mbali kule. Bila shaka mpaka jeneza ile kuwa haikuletwa kwa Mtume si ya Waislamu, lakini faqama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama kuipa heshima ile jeneza. Faqalu ghairu muslimin innahu yahudiyun tuwfi, si Muislamu ya Rasulullah, aliyekufa ni Myahudi. Faqala alaysat nafsa, si ni roho? Madamu ni nafsi ni roho, lazima niipe heshima. Hadha huwa nabiyu rahma alayhi salatu wassalam ila akhiri layali wal ayyam. Mbona Mtume alikuwa ana uwezo huu wa kusamehe? Kwa sababu Mtume alikuwa na uwezo katika maisha yake wa kuvumilia, na yeyote mwenye kuweza kuvumilia ni rahisi kusamehe. Ndio Mtume amri aliyopewa kubwa katika maisha yake na mitume wenzake, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama walivyosubiri wale mitume mikubwa, kama ambavyo wale wenzako Ibrahim na wengineo waliosubiri, na wewe ukitaka kufaulu subiri. Ni somo katika maisha yetu Waislamu kwamba kufaulu kwetu kwa lolote, tuanze kuwa wavumilivu, tujifunze kusubiri. Kiasi tutakavyovumiliana ndivyo tutaweza kusameheana. Na kwa nini tusisameheane na hali sisi, kwa nini tusivumiliane na hali hatujui lini twaondoka? Ingekuwa unaijua safari yako itaishia lini, basi labda ungemkosea mwenzako, ungeacha yani kumvumilia ukamkosea, kwa sababu wajua nina mwaka wa kuomba msamaha. Lakini tatizo ni kwamba sisi tuko katika safari hii tulioisema, gari hili tulilopanda, kila mmoja ana steji yake na hakuna anayejua mwenzake ashuka steji gani. Wasema kuna mtoto wa kike aliyokuwa akisoma shule, asubuhi amepanda gari kwa umaskini wake, asafiri na gari za watu za public, za umma, yuenda shuleni. Yule mtoto wa kike alipofika gari ya siti mbili mbili, kuna mama amekaa na yeye akakaa katika ubavuni mwake, lakini ile gari ilikuwa yaenda mashambani, kwa hivyo imebeba watu wa biashara wengi kiasi akaja mama mwingine ana mizigo yake, ile mizigo kama imemkalia yule mtoto kwenye shingo yake na mabega yake. Huyu kama mama hapa ubavuni akamwambia, mwambie bwana atakuumiza huyo, aondoshe mizigo yake asonge mbele. Akamwambia, wacha tuvumiliane, steji ni nyingi, sijui nani atashuka karibu, pengine mimi nitashuka karibu nimwache, au yeye atashuka, basi itakuwa kuliko tu korofishane bure. Huyu mama neno hili lilimpendeza sana, kiasi akirudi nyumbani alimwambia mumewe, leo nimepambana na binti, lao ningekuwa na kijana wa kiume ningemuozesha kwa tabia yake iliyo nzuri. Akamwelezea kisa, akamwambia umeelewa nini? Nimeelewa kwamba huyu binti ni mvumilivu sana, amekubali kumvumilia yule kwa sababu asema stage yake haiko mbali. Akamwambia si masala ya kumwozesha, mimi na wewe, huyu binti atufundisha kwamba tuvumiliane, steji zetu ziko karibu, na kuna anayejua mimi na wewe, hakuna anayejua steji ya mwenzako. Ima naweza kufa mimi nikakuacha wewe, nikashuka mimi nikaingia nyumbani akhira kaburini, au waweza kuondoka wewe ukaniacha mimi, kwa ajili hatujuani steji zetu. Tuvumiliane ili tuondoke kwa salama bila kinyongo ndani ya roho zetu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah sema kubwa la kuogopa ni siku mtarejeshwa kwa Mola wenu. Ogopa siku ambayo utarejeshwa kwa Mola wako, na kila nafsi italipwa kwa kilichokifanya, Wala kamwe hakuna kudhulumiwa mtu. Kiasi utakavyovumilia na kusubiri ndivyo utapata malipo mazuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.